Kipekee nishukuru taasisi yenu kwa msaada mnaotoa kwa huduma za jamii. Sisi kama serikali tuna wajibu wa kutoa huduma za afya, za elimu, za maji kwa wananchi wote. Lakini kutokana na uwezo wa serikali zetu na idadi ya watu na ukubwa wa nchi, hatuwezi kufanya hayo yote. Kwa hivyo mara zote tunashukuru wale wanaotunga mkono. Taasisi nyingi za kidini zimekuwa zikifanya hivyo, taasisi zisizo za kiserikali zimekuwa zikifanya hivyo. Kwa hivyo na nyinyi na mimi natambua juhudi zenu na kazi mnazozifanya. Sehemu nyingi tunapita tunaona maandishi yanaonyesha kwamba kisima hichi kimechimbwa na taasisi ya Ahmadiyya na watu wanapata huduma katika jamii zile. Na swala zima la afya na elimu ni maeneo muhimu sana ambayo tunachukua fursa hii kutoa shukrani zetu kama serikali kwa msaada mnaotoa kwa serikali kuwafikishia wananchi huduma hizi.
Such people, they need such type of strict action. And that is really we have seen during last few years. And that is beautiful. And especially the freedom of religion, the freedom of worship. If you are a Muslim, you are a Christian, whatever. It is only with Allah the Almighty, that relationship, because Tanzania government has no religion. And that is also because of that, there is a really beautiful environment which we are facing here.
Au tunakuombea binafsi kwa Mwenyezi Mungu kwamba akujalie baraka nyingi na mara zote akuweke chini ya kivuli cha rehema zake. Kama watu wa dini, hili bado tunarejea kwamba ni jukumu letu la msingi kukuombeeni na kuliombea taifa letu. Tunaahidi kwamba Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya daima itaendelea kushirikiana na serikali zetu zote mbili katika kuunga mkono jitihada za maendeleo zinazofanyika, na pia itajitahidi kuendelea kujenga jamii ya waumini wenye uzalendo, wenye uadilifu na walio watiifu kwa nchi yao, kwani tunaelewa kwamba hili ni fundisho la Mtukufu Mtume SAW aliyetufundisha kwamba hubbul watani minal iman, kwamba kuipenda nchi ni sehemu ya imani ya Kiislamu, na kuipenda, huwezi mtu kudai kwamba unaipenda nchi yako kama huifanyii wema, huifanyii huduma, huwapendi watu wake, huunganishi umoja wa taifa na kadhalika kadhalika. Kwa hiyo hayo yote inshallah Mheshimiwa tutayafanya chini ya kauli mbiu yetu inayosema kwamba love for all, hatred for none, upendo kwa wanadamu wote bila chuki kwa yote, na sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu.